شهر رمضان مبارك.
رمضان، رمضان، رمضان مبارك. يا رمضان، رمضان، رمضان مبارك. يا رمضان مبارك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا بالقاسم Muhammadin wa ala ali بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tulifika katika kipande cha kwanza kuhusiana na Isra na Mi'raj, tukamaliza kwa ufupi kuelezea hiyo tukio ya Isra kutoka Makka, sehemu ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na Malaika Jibril akiwa na kipandio chake mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kama ni Buraq, hadi wakapita zile manazil na mpaka wakafika Baitul Maqdis. Na hapo ndipo safari ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilianza kuelekea mbinguni, yani mbingu ya kwanza, na akaweza pia kuingia mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, tano, hadi akafika mbingu ya saba. Inshallah, kwa wakati ambao kwamba tuko nao tutaweza kuanza na yale mtume wetu aliyasema kuhusiana na vipi aliingia katika mbingu ya kwanza. Kisha anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala fasaida Jibril, yani kutoka kwa Imam Sadiq anasema basi akapanda Jibril, wasaidtu ma'ahu, na nikapanda pamoja naye, ila samai dunia, hadi kufika katika mbingu ya kwanza, yani mbingu ambayo kwamba iko karibu na dunia yetu au mbingu ya duniani. Wa alaiha malakun, na katika mbingu hii ya kwanza kuna malaika ambaye kwamba anaitwa Ismail. Wa tahtahu, yani chini ya huyu malaika, 70,000 malakin, yani kuna malaika 70,000. Tahta kulli malak, yani chini ya kila malaika 70,000 malak, kuna malaika pia 70,000. Faqala Jibrail akasema, faqala, mtume wetu akasema, ya Jibrail, au huyo malaika ambaye kwamba anaitwa Ismail akasema, faqala ya Jibrail, ewe Jibril, man hadha, yani nani huyu? Faqala, malaika Jibril akasema, Muhammad, yani huyu ni mtume wetu Mtume Muhammad, ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, yule malaika akasema, afwan, malaika Jibril akasema, waqad bu'itha, na je ametumwa, yani amepatiwa ujumbe? Qala na'am. Au je ametumwa aje? Akasema ndiyo. Qala na'am. Fafataha albaba, kisha akafungua mlango wa mbingu ya kwanza. Fasallamtu alayhi, basi nikamsalimia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba basi nikamsalimia, wasallama alayya, na nikawa ni mwenye kumsalimia. Yani ni udhma gani ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukutana na malaika, yani kwenda katika ulimwengu wa kiroho na kukutana na malaika wakubwa ambao kwamba hatuwezi piga picha vile walivyo na vile wanavyoishi. Kwa hivyo akasema fasallamtu alayhi, nikamsalimia, wasallama alayhi, na akansalimia, wastaghfartu lahu, nikamwombea maghfira, wastaghfara li, hivyo hivyo akaniambia maghfira na pia akanikaribisha. Watalaqatni almalaika hatta dakhaltu samaa dunya, Na tukawa ni wenye kukutana na malaika mpaka sasa nikafika katika dunia ya kwanza. Fama laqiyani malak, yani hakupatana na mimi malaika yote yule, illa dhahikan, isipokuwa yule malaika atakuwa ni mwenye kucheka au kutabasamu, mustabshiran, akinibashiria mema. Hatta laqiyani malakun min almalaika, hadi nikafikia au hadi nikakutana na malaika au akakutana mimi malaika miongoni mwa malaika. Sasa mtume wetu anaanza kueleza wale malaika ambao kwamba alikutana na wao sio wa kawaida. Akasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lam ara a'dham khalqan minhu, yani sijaona malaika mkubwa kumliko kimaumbile. Karihul mandhar, huyu malaika anatisha zaidi. Dhahirul ghadhab, yani huyu malaika ni mwenye kudhihirisha ghadhabu. Faqala li, basi huyu malaika kaniambia, mithla ma qalu min ad-du'a, sawa na yale ambayo kwamba walikuwa wananibashiria malaika waliotangulia katika dua. Illa annahu, isipokuwa huyu malaika lam yadhhak, hajakuwa ni mwenye kucheka. Walam ara fi min alistibshara, na wala sijaona kwamba anatoa bishara njema. Ma raaitu mimman dhahika min almalaika, na wala sijaona ma raaitu mimman dhahika min almalaika. Faqult, basi nikasema man hadha Jibrail, yani wakati ambao kwamba sikuona malaika huyu anavyocheka na tabasamu na kunibashiria. Faqultu man hadha Jibrail, nikauliza malaika Jibrail, man hadha, yani nani huyu? Fa inni qad fazi'tu min, yani hakika mimi nimemwogopa. Faqal, malaika Jibrail akasema, yajuzu an tafza'a min, inatosha wewe kumwogopa, yani inawezekana, yani inajuzu wewe kumwogopa. Wa kulluna nafza'a min, na sisi wote tunamwogopa. Inna hadha maliku khazinu nar, huyu malaika ni malaika ambaye kwamba anaichunga pepo, anaichunga moto afwan. Lam yadhhaqat, hakuwahi kucheka. Walam yazal mundhu wallahu Allah jahannam, na bado hajawahi kucheka. Mundhu wallahu Allah jahannam, tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie mamlaka ya kuchunga moto wa jahannam. Yazdadu kulla yaumin, anazidisha kila siku ghadhaban wa ghaidha, kila siku anazidisha hasira na mfundo wa roho. Ala a'daillah, kwa wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahli maasiyati, na wale ambao kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama uko sehemu yote ile unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba utakutana na huyu khazinu nar. Yani yote ambaye kwamba anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu malaika hasira yake huwa inazidi kila siku baada ya siku, siku baada ya siku. Fayantakimu Allahu bihi minhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa analipizia kisasi, huwa analipiza kisasi kwa yule mwenye anayeasi kupitia huyu malaika. Walau dhahika ila ahadin, lau angecheka kwa yote, kana qablak, ambaye kwamba alikuwa mwanzo wako, au kana dhahikan ila ahadin ba'dak, au lau angecheka kwa yote ule baada yako, la dhahika ilaik, angekuwa ni mwenye kutabasamu au mwenye kukuchekea wewe. Walakinahu la yadhhak, lakini huyu malaika hacheki. Fasallamtu alayhi, basi nikamsalimia. Faradda salama alayhi, basi akanijibu. Wabasharani biljanna, na akanibashiria pepo. Faqultu li Jibrail, basi nikamwambia Jibrail, ala taamuruni an yuriani an-nar? Faqala lahu Jibrail, ya Malik, e malaika, ari Muhammadin an-nar, muoneshe ari Muhammadin an-nar, yani muoneshe mtume, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muoneshe moto. Fakashafa anha ghitaaha, akafungua Kile kifuniko cha moto. Wafataha baba minha, na akafungua mlango miongoni mwa milango ya moto. Fakharaja minha lahabun sati fi sama, yani ikawa ni yenye kutoka moto ambaye kwamba inafika hadi mbinguni. Wafarat, na ikawa ni yenye kutawanyika. Wartafat, na ikawa ni yenye kwenda juu. Hatta dhanantu, mpaka nikafikiria kwamba moto latatanawaluni mimma raaitu, yani moto itakuwa ni yenye kunifikia mimi kwa yale ambayo kwamba niliona. Faqultu ya Jibrail, basi nikasema ewe malaika Jibrail, qul lahu falyarudda alaiha ghitaaha, basi mwambie arudishe ile kifuniko ya moto. Faamaraha, basi akaiamrisha. Faqala laha rji'i, akaiambia kile kifuniko kirudi. Farajaat ila makaniha, ikawa ni yenye kurudi sehemu yake. Hii ni miongoni mwa vita ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuiona katika mbingu ya kwanza. Kisha mtume wetu alikutana na Nabii na Adam alayhi salam, yani baba yetu Nabii Adam alayhi salam, na pia akambashiria mema, na pia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kumbashiria mema. Malaika ambaye ni malakul maut ni malaika mwingine ambaye kwamba mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwenye kukutana naye. Anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma marartu bi malakin min almalaika, kisha nikapita bimalakin min almalaika, nikampitia malaika miongoni mwa malaika Mwenyezi Mungu, jalis ala majlis, amekuwa ni mwenye kuketi katika kikao. Wa idha jami'u dunya baina yaday, ghafla dunia nzima iko mkononi mwake. Wa idha biyadi lawhun min an-nur, yani katika mkono wake kulikuwa kuna lawh ya nur. Satrun fihi maktubun, yani katika mstari wa ile lawh imeandikwa yandhur fihi, yani anaangalia katika ile lawh, katika ile mstari ambao kwamba ulikuwa umeandikwa, anaangalia ndani yake. La yaltafitu yaminan wala shimala, hageuki kulia wala kushoto. Muqbilan alayhi, anakuwa ni mwenye kukiangalia kile lawh, ka hayatil hazin, huku ni kama anahuzunika. Ameketi chini lakini anaiangalia ni kama anahuzunika sana yule malakul maut. Faqultu man hadha ya Jibrail, nikasema ni nani huyu e Jibril? Faqala hadha malakul maut, malaika Jibril akasema kwamba huyu ni malaika wa mauti wa kuchukua roho. Daibun fi qabdhi al-arwah, yani ndiye ambaye kwamba yuko tayari kuchukua roho za watu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shahru Ramadan Mubarak.